Kutubu ni ibada. Kati ya ibada yenye maana mbele za Mungu, mojawapo ni kumwomba Mungu msamaha. Unapotubu na kumwomba Mungu msamaha, unafanya uwe na ukaribu mkubwa na Mungu kuliko kwenda mbele za Mungu kwa mahitaji peke yake. Uwe na muda wa kumwomba Mungu msamaha kwa yale uliyomkosea, unayoyakumbuka na usiyoyakumbuka. Maombi ya kutubu mbele za Mungu ni maombi yenye nguvu. Maombi ya kuungama mbele za Mungu ni maombi yenye maana kuliko maneno mengi ambayo utayapeleka mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba hatujui kuomba vizuri, ndio maana hatujapewa. Hivyo ili tupewe, yafaa kuomba vizuri, na kati ya jambo linalofaa kumwomba Mungu ni kuanza kumwomba Mungu msamaha. Unapomwomba Mungu msamaha kwa ajili yako na kwa ajili ya watu walio karibu yako, unarejesha mahusiano makuu kati ya wewe na Mungu na hata watu waliokuzunguka. Kuna wakati maombi ya msamaha au maombi ya kutubu huwa yanaukaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 3, hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu. Neno la Mungu linaonyesha wazi ya kwamba tunapomwomba Mungu tusitangulize tamaa zetu. Mungu anahitaji toba. Mungu anahitaji matengenezo. Tukitengeneza na Mungu, tukikaa sawasawa na Mungu, Mungu atatupatia haja za mioyo yetu. Kuna wakati tunatamani kumwomba Mungu ajibu vile tunavyotaka, lakini tunasahau kufanya matengenezo na yeye. Mungu si dhalimu, wala Mungu haongwi, wala Mungu hawezi kudanganywa akabadilisha matokeo. Lakini maombi ya toba, maombi ya kutubu, maombi ya kuungama yanaukaribisha uwepo wa Mungu. Mwanadamu ambaye anapotenda dhambi au anapomkosea Mungu, ikiwa usikii ndani ya moyo wako hatia, ujue adui ameondoa kabisa ukaribu wawe na Mungu na Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Ikiwa unasikia kumkosea Mungu na ndani ya moyo wako unasikia hatia na unasikia kujutia, ujue neema ya Mungu bado inakutafuta. Kati ya lango muhimu linalotuunganisha na Mungu ni lango la rehema. Kristo Yesu, kati ya kazi kubwa aliyokuja kuifanya duniani ni kuiondoa nguvu ya dhambi. Aliifia dhambi ili tuweze kutoka kwenye malango ya dhambi. Wagalatia sura ya 1 mstari wa 4, ambaye aliitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo. Kumbe Kristo Yesu alikuja kuifanya kazi ya kuiondoa nguvu ya dhambi kwetu. Hivyo dhambi inaweza kutuachanisha na Mungu. Dhambi inaweza kutukosanisha na Mungu, kwa sababu kati ya kazi aliyokuja kuifanya Kristo ni kuifia dhambi ili sikae kwetu. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 1 na kuendelea. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi, ambao zamani sisi sote tulitenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tuliyatizamia mapenzi ya miili yetu na nia zetu. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Atatufufua pamoja naye, atatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Tunapata tumaini ya kwamba tunapoachana na maisha ya dhambi na kuomba mabadiliko mbele za Mungu, tunapata tumaini ya kwamba siku moja Kristo Yesu tutaunganishwa naye katika roho na tutaketi pamoja naye. Kumbe dhambi inatutenganisha na Kristo. Dhambi inaondoa uwepo wa majibu yetu. Dhambi inaondoa nguvu ya mafanikio yetu katika ulimwengu wa roho. Hivyo jitahidi kuomba msamaha mbele za Mungu. Jitahidi kuwa na muda wa kuungama. Jitahidi kuwa na muda wa kuomba msamaha mbele za Mungu. Dhambi ni uasi. Dhambi inauondoa uso wa Mungu. Dhambi inaondoa mapenzi ya Mungu kwetu. Wengi wamekufa kwa sababu ya dhambi. Wengi wameiacha dunia kwa sababu ya dhambi. Mwili unadanganya. Warumi 6:12, neno la Mungu linasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu iletayo mauti, hata mkazitii tamaa zake. Ni lazima ujue kwamba shetani huwa anatumia tamaa za miili yetu, huwa anatumia vile tunavyovitamani kututenga na mapenzi ya Mungu. Na wakati mwingine adui alivyokuwa muongo, anafanya tunapotenda dhambi tunajiona hakuna baya inayotupata, hakuna mtu anayetuona, hakuna lolote ambalo tunalipitia, lakini dhambi inanyonya nguvu za kiroho. Dhambi inaondoa mahusiano ya wewe na Mungu. Dhambi inakufanya uwe mkavu kiroho, hata ukitafuta uso wa Mungu hauwezi kuona, kwa sababu dhambi inatutenganisha na Mungu. Dhambi inaondoa mapenzi ya Mungu kwetu. Dhambi inaondoa ukaribu wa wewe na Mungu.
Jitahidi kumwomba Mungu msamaha na jitahidi kuacha dhambi. Biblia inasema kwamba ukumbuke wapi ulipoanguka ili uweze kutubu. Ni lazima ujue ni wapi ambapo unaanguka, ni wapi ambapo unaanguka mara kwa mara, ni wapi ambapo adui ameweka kama udhaifu kwako, na haitakiwi ukiri udhaifu huo. Neno la Mungu linasema kwamba basi tutende dhambi kwa sababu neema ipo? Hapana, hatuwezi kutenda dhambi kwa sababu tunaweza tukamwomba Mungu msamaha. Na unapotenda dhambi ukarudia rudia, ile dhambi inapoendelea kukua, ikikomaa huwa inazaa mauti, ikikomaa huwa inazaa watoto, ikikomaa huwa inazaa uharibifu. Jitahidi kujitenga na dhambi. Jitahidi kuiogopa dhambi, usiikaribie dhambi, kwa sababu dhambi ukishaikaribiwa ina nguvu, na ikiwa imekukamata huwa inaweza kukupeleka na kukuongoza. Jitahidi kuiepuka dhambi. Muombe Mungu msamaha. Usijihesabie haki kwamba wewe hakuna lolote ambalo umekosea. Na hilo ndio adui analolitumia kwetu ili kutuondolea ile nguvu ya Mungu kwetu, kutufanya kwamba kwa nafasi tuliokuwa nao sisi, kwa elimu tulizokuwa nazo, kwa taaluma, kwa uongozi tuliokuwa nao, pengine ni kiongozi kanisani, unaona kwamba wewe uko juu na hakuna mtu anayeweza kukuona, hakuna mtu anayeweza kukusemesha, lakini nakwambia Mungu anakuona. Mungu anakusemesha leo. Mungu anakuona na anayaona matendo yako. Kila unaolifanya kwa siri, unaolifanya kwa kificho, siku moja litakuja kuwa peupe. Ni afadhali leo hii uamue kubadilika. Ni afadhali leo hii uamue kuikimbia dhambi. Kuna baadhi ya dhambi huwezi kuikemea peke yake, yafaa kuikimbia. Huwezi kuendelea tu kutubu peke yake, yafaa kuikimbia. Mungu akutie nguvu. Mungu akuwezeshe. Mungu akukumbushe kwa maneno haya ya kwamba unahitaji toba na matengenezo na Mungu. Kuombewa peke yake haitoshi. Unahitaji wewe pia kumwomba Mungu msamaha, kutambua kwamba umemkosea ili Mungu arejeshe mahusiano mapya na wewe. Mungu akubariki na akutendee mema. Amen. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekutia nguvu na amekusemesha kupitia neno hili. Basi unaweza kufanya maamuzi ya kutengeneza na Mungu kwa kutubu na kumwomba Mungu msamaha. Mungu ni wa rehema, ni mwingi wa msamaha. Atakurejea tena na utaendelea na mahusiano mapya na yeye, na Roho Mtakatifu atashuka juu yako. Unatamani kuendelea kuwasiliana nami kwa maombi na vipindi vingine? Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki